Ilikuwa asubuhi na mapema, alionekana Chadi akiwa anaendesha bajaji. Wakati anaendesha bajaji Chadi, ndipo alipokutana na ajali mbaya sana. Chadi alikutana na ajali barabarani. Alikuta mama mmoja na baba mmoja wamegongwa na gari wakiwa na mtoto mdogo chini ya umri wa miaka 5. Lakini baada ya Chadi kuona tukio lile, alishtuka sana na kukimbia na kumbeba yule baba aliyegongwa na gari na kumpakia kwenye gari, kwenye bajaji yake, na kumkamata yule mama akampakia kwenye bajaji yake na yule mtoto akawakimbiza hospitali. Baada ya kufika hospitali alimwambia dokta, dokta, wahi, kuna ajali imetokea, wasaidie watu hawa japo wawe hai. Dokta alikuja haraka na mapema. Alipofika kumwangalia yule baba na mkewe alikuta wameshapoteza maisha, lakini kwa bahati nzuri mtoto alikuwa yupo hai. Basi dokta alimwambia Chadi, huyu mzazi wa huyu mtoto na mamake wote wamepoteza maisha. Chadi alilia sana kwa kuwa hakuwafahamu wala hajui walipotokea. Ndipo alipoulizwa na dokta, je, hawa watu unawafahamu? Chadi alimjibu, sijawahi kuwaona na wala siwafahamu, hata sijui ndugu zake. Kwa bahati mbaya au nzuri, hawana simu wala hawana adresi yoyote inayojulisha kwamba kwao ni wapi. Ndipo dokta alipomshauri Chadi kwamba mchukue mtoto huyu na uelekee kituo cha polisi ukatoe taarifa. Chadi alimbeba yule mtoto akaelekea kituo cha polisi. Alipofika kituo cha polisi akiwa analia na amenyong'onyea sana, afande alimuuliza Chadi, mbona umenyong'onyea sana na unaonekana una huzuni na huku ukiwa umechafuka damu shati zako? Chadi alimwambia yule afande kwamba na matatizo makubwa sana. Kuna ajali imetokea ya baba mmoja na mke wake, wamegongwa na gari na gari imekimbia na nimewabeba kuwapeleka hospitali, bahati mbaya wamepoteza maisha. Naomba nisaidie afande, nimekuja kuripoti na kutoa taarifa katika kituo hiki ili nipate msaada. Basi yule askari alimshauri na kumwambia kuwa kwa kuwa hatuwajui watu hawa walipotokea na wala hatujui ndugu zake, naomba ukae na huyu mtoto kwa muda tukiendelea kufanya uchunguzi, na zile maiti zitashughulikiwa, kama ndugu wasipoonekana zitazikwa kiserikali. Chadi aliondoka na yule mtoto akiwa amembeba na kuelekea kwake, lakini alipofika nyumbani alikutana na mke wake akiwa amesimama mlangoni, na ndipo alipomwambia maneno haya: we mwanaume, umemaliza umalaya wote na leo umeamua kuniletea mtoto wa nje. Chadi alimwambia, mke wangu, mke wangu, tafadhali naomba nisikilize kwanza, sitaki kukusikiliza chochote. Naomba uondoke na huyo mtoto, wala sitaki kukuona hapa kwangu. Umefanya umalaya mpaka umeamua kuniletea mtoto wa nje nyumbani. Chadi alimwambia, mke wangu, mke wangu, tafadhali nisikilize kwanza. Huyu sio mtoto wangu, ungekaa chini na kunisikiliza kwanza. Hakuna, we mwanaume ni muongo na siwezi kukuamini wala kukusikiliza. Najua huyo ni mtoto wako tu, naomba uondoke, sitaki, sitaki. Basi ndipo machungu makali yaliongezeka kwa Chadi. Alianza kulia na kusikitika sana. Alimbeba yule mtoto na kuondoka. Alipofika mbali kidogo na nyumbani, alipigiwa simu na bosi wake alikuwa akiendesha bajaji yake. Akamwambia, mbona hauleti hesabu yangu? Kwa nini mpaka saa hizi mimi nasubiria hesabu hujaniletea? Saa hiyo ilikuwa yapata majira kama ya saa 2 ya usiku. Ndipo alipoondoka Samu na kuelekea mpaka kwa tajiri kwenda kumweleza kilichomtokea. Akamwambia, bosi, kwa siku ya leo nilikutana na ajali imetokea, nikaamua kuwasaidia wale watu waliopata ile ajali lakini kwa bahati mbaya walipoteza maisha na nikakabidhiwa mtoto ambaye alikuwa amebaki peke yake kama yatima. Kwa hivyo leo sina hesabu yoyote kwa sababu sijafanya kazi. Bosi alichukia akamwambia, unaleta utani na biashara yangu? We unajua hizi bajaji mimi nilipozitoa? Unanitania si ndio? Umechoka kazi. Kuanzia sasa naomba funguo za bajaji yangu na uondoke, sitaki kukuona tena hapa. Chadi alilia sana na kusikitika, akaondoka akiwa amenyong'onyea, hajapata chakula wala hajakutana na hali yoyote ile ya kumfariji toka alipokutana na hayo matatizo. Wakati anatembea barabarani, ndipo alipofika mahali kwenye kiwanja akakaa na kuanza kulia sana akiwa amemkumbatia yule mtoto. Baadaye alitafuta kibambaza akajikunja na kulala na yule mtoto mpaka asubuhi. Asubuhi palipokucha, Chadi alishangaa maisha yake yakiwa yamebadilika ghafla, hana mwelekeo, hana pa kwenda. Ndipo alipoanza kuomba. Alifika sehemu akaomba chakula japo ampatie yule mtoto. Basi wale wadada waliokuwa wameomba chakula walikuwa ni waungwana, walimsaidia Chadi na kumpa chai na mkate nusu. Ndipo alipompa yule mtoto akala. Yeye Chadi aliomba maji ya kunywa, akanywa yale maji, akambeba yule mtoto, akaondoka na kuelekea tena nyumbani, akiamini kwamba labda zilikuwa ni hasira za jana, acha nikamsikilize tena mke wangu, labda huenda atanisikiliza. Lakini alipofika tu nyumbani alimkuta mkewe akiwa anaosha vyombo, akamwambia, mke wangu, mke wangu, naomba nisikilize, nimekuja nataka ukae na wewe unisikilize kwa makini nikuelezee. Mke wake alimwambia, hivi wewe mwanaume umeshindwa kunielewa jana niliongea nini na wewe? Ndipo alipochukua maji yale machafu alikuwa akioshea vyombo yana ukoko na kumwagia Samu na kumwagia Chadi na yule mtoto. Baada ya kumwagia yale maji, Chadi alilia sana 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 na kuondoka akiwa ameloa na yule mtoto. Anafika mbele kidogo, mtoto alionekana akiwa anatetemeka na kuumwa kama homa kali imempata. Chadi alielekea hospitali na kumueleza dokta kwamba huyu mtoto ana tatizo. Dokta alimwangalia na kumwambia huyu mtoto amekumbwa na baridi kali. Hivyo alichukua dawa na kumpa, akamwambia nenda kampumzishe mtoto, atatulia baadaye atapona. Lakini Chadi akiwa ni mwenye mawazo sana, aliondoka na kufika mahali alikaa kwenye mti na kuanza kufikiria, nitafanya nini mimi? E Mungu, kwa nini maisha yangu yamebadilika ghafla? Kwa nini maisha yangu yamekuwa hivi? Mbona nilikuwa ni mtu ambaye naishi vizuri? Leo ni mtihani gani huu niliokutana nao mimi? Alilia sana, alilia sana sana sana. Lakini wakati analia, bahati nzuri au mbaya, alipita kijana mmoja akiwa anatembea barabarani, ndipo alipomkuta Chadi analia pale kwenye mti. Akamwita, we kijana, mbona umekumbatia mtoto huku unalia? Alimweleza kwa ufupi tu yale matatizo yaliyomtokea. Yule kijana akamwambia, ulikuwa unafanya kazi gani? Akamwambia, nilikuwa nafanya kazi ya bajaji. Akamwambia, mama yangu mzazi ana bajaji lakini hana dereva kwa sababu mimi nasoma, hivyo twende nikupeleke kwa mamangu atakusaidia. Chadi alifurahi sana sana sana, akaelekea kwa yule mama, ndipo alipopewa bajaji nyingine na kuanza kuendesha. Chadi alipoanza kuendesha ile bajaji, ilitokea kama miujiza ya Mungu. Alipata baraka, akapata wateja wengi sana, akawa na pesa. Kwa bahati nzuri pesa zilikuwa ni nyingi, akaamua kununua bajaji yake. Aliponunua bajaji yake, alianza kufanya kazi akiwa na yule mtoto. Kila anapoenda alikuwa na yule mtoto. Alifanya kazi, alifanya kazi, hakujua tena ndugu za wale wazazi waliopoteza maisha wa huyu mtoto. Lakini alijipa moyo akasema, nitamlea kama mtoto wangu na nitaenda naye popote na nitafanya naye chochote.
Yule mtoto alimpenda na kumwona kama baba yake Chadi. Chadi alim